Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Songwe imeahirisha kesi ya jinai inayowakabili wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika machimbo ya Kampilipili yaliyoko wilayani Songwe mkoani humo. Akisikiliza kwa mara ya kwanza kesi hiyo yenye namba 34358 ya mwaka 2024, hakimu mfawidhi mkazi wa mahakama ya Agustino Lugome ametoa ahirisho hilo baada ya mwendesha mashtaka wa serikali Pasco Manawa akisaidiana na Gibson Tawale kuieleza mahakama kuwa kuna baadhi ya nyaraka muhimu hazijakamilika. Baada ya kutolewa maelezo hayo, hakimu Lugome akatoa ahirisho na kupanga kesi hiyo kusikilizwa tena Januari 2 mwaka 2025 kwa kusubiri ukamilishaji wa nyaraka hizo. Katika kesi hiyo, Wilgis Patrick Njeleka na wenzake wanne wamefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza na kufunguliwa kesi na mwekezaji wa kampuni ya kigeni ya Danic, na kesi hiyo kusimamiwa na jamhuri kwa mujibu wa sheria.
Viongozi wetu ambao wanatuwakilisha sisi katika huu mchakato wamekamatwa na kufunguliwa kesi ya jinai. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hii kesi ya jinai waliofunguliwa viongozi ndio wao ambao wanachimba pale au ni Kampilipili Gold Family. Sisi ni kikundi tunaofanya kazi pale, kwa sababu kama kukamatwa basi tukamatwe halaiki hii ya watu wote, kwa sababu wote ndio tunafanya kazi pale, tumewekeza pale.
Kwa hiyo tumekuja leo kuja kusikiliza shauri hili, lakini pia tumeona limeahirishwa tena, tunashindwa kuelewa hazma na haki yetu inaenda wapi. Tunamuomba Mheshimiwa Rais alizingatie, aliangalie kwa makini sana hili, kwa jicho la huruma, lakini pia waziri mwenye dhamana kama aliweza kutuambia jambo hili lipo linashughulikiwa, leo tunapelekwa mahakamani kufanya nini? Tunamuomba Mheshimiwa Rais atuangalie hao wote wananchi hao wote hao wapo hapa kwa ajili ya hiyo sehemu ambayo inaitwa Kampilipili.
Na watoto yatima wengi sana nimeachana na ndugu zangu na walea kupitia lile eneo. Saizi nashindwa hata hivi ninawaleaje kupitia ile eneo. Saizi sehemu yote ya kufanyia kazi hamna. Zaidi ya ile yenyewe nilikuwa nimezoea kufanya kazi. Saizi nipo tu nipo. Tunaomba mama tusikie. Atuachie ile eneo, nampigia magoti mama. Naomba nisikie. Na mama nisikie mimi. Atuachie eneo letu le mama. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya hilo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.